Nimependa kitanda, nimependa vibao vya mbuzi pale, chapati, viti, na ni pazuri, panapendeza.
Nimeona kuna office furnitures.
Wananchi na wadau mbalimbali wa biashara wamelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa weledi wa bidhaa na maandalizi yaliyotukuka kwenye maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa maarufu Saba Saba. Hayo yamejiri baada ya wananchi kuvutiwa na bidhaa zilizopo katika banda hilo, huku kila mmoja akieleza utofauti wa bidhaa zilizopo kwa mwaka huu na miaka iliyopita.
Kwa jina naitwa Pili Saidi Mgude, ni mkazi wa jiji la Tanga. Nimetoka Tanga kwa ajili ya kuja katika maonyesho haya ya biashara ya Saba Saba kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali. Nimefika katika banda hili la vijana wa kujenga taifa, nimeweza kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vimetengenezwa na jeshi letu la kujenga taifa, kwa maana ya kwamba wameboresha mambo mengi sana tofauti na mwaka jana na mwaka juzi. Kitu ambacho nimekipenda zaidi ni sehemu ya ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki pamoja na utengenezaji wa furniture nzuri sana ambazo zinapatikana hapa. Kuna kitanda kimoja kizuri cha watoto cha double decker. Yaani kile kitanda ukikiangalia kwa kweli kinakulazimisha uweze kufanya moja mbili tatu kwa ajili ya kuweza kuja kukinunua. Na mimi nitajitahidi niweze kukipata kile kitanda kwa ajili ya familia yangu.
Mimi naitwa Jumanne Mwakembe, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia na mimi nimepita kuangalia bidhaa zilizokuwepo kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa. Nimeona kuna office furnitures, kuna vifaa vya nyumbani ambavyo vimetengenezwa kwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo kama tunataka kununua vifaa vya sisi wenyewe kwa watumishi serikalini au mtu binafsi anataka kununua vifaa vya ofisini, nimeviona vipo vyenye ubora mzuri kabisa na vyenye kudumu. Lakini pia nimeona kwa wakulima ambao wanataka kujifunza ufugaji wa samaki, nimeona kuna bwawa kubwa la samaki zaidi samaki la kukaa la samaki 500. Kwa hiyo linaweza kupatikana katika jengo banda hili la JKT kwa bei ambayo ni reasonable, ambayo Mtanzania anaweza kuimudu. Kwa kifupi mimi ndio hicho nilichokiona na nilichojifunza. Kuna vitu ambavyo vipo vimeandaliwa hapa hapa nchini, vimetengenezwa na Watanzania wenyewe na viko vizuri, vina ubora zaidi na pia vinaweza kuwa kupatikana kwa bei ambayo ni affordable.
Mimi naitwa Lucy Kabuta Mgila, mzaliwa wa Nkinga Igunga huko Tabora. Kwa kweli nimefurahishwa sana na banda hili, hasa furniture. Nimependa kitanda, nimependa vibao vya mbuzi pale, chapati, viti, na ni pazuri, panapendeza, na wenyewe wanaohusika ni wakarimu.
Kwa jina langu naitwa Rajabu Justin, natokea mlima wa Kilimanjaro. Kwa kweli nimeshukuru sana kuja leo hapa Saba Saba. Nashukuru sana na wakaribisha sana watu wote kwamba ni tuwe pamoja hapa kuja kuangalia vifaa vingi sana ambavyo hatujawahi kuviona. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wengi sana waje hapa kuviona.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya maonyesho JKT ambaye pia ni mkurugenzi wa kilimo na mifugo, Kanali Peter Lushika, amesema Jeshi la Kujenga Taifa limezingatia weledi na matengenezo ya bidhaa na hivyo kuwa mfano hasa katika nyanja ya ajira kwa vijana.
Mwaka huu maonyesho haya yameleta bidhaa zenye ubunifu lakini zilizoandaliwa kwa ustadi ili kukidhi matakwa ya hitajio la soko la kimataifa. Na viongozi na watazamaji wengi wamepita katika banda letu, wameshuhudia yote haya tunayosema kwa macho yao na kuona maandalizi makubwa ambayo tunayafanya. Kwa upande wa bidhaa za viwandani, tunacho kiwanda cha Chang'ombe ambacho tunatengeneza samani mbalimbali za majumbani na maofisini, lakini pia tunazo kampuni za ulinzi ambazo mwaka huu tumekuja na product mpya ya ulinzi kwa kutumia mbwa. Wale wananchi ambao watatembelea hapa watapata maelezo mazuri sana yatakayokuwa yanazungumzia namna bora ya ulinzi wa kutumia mbwa ambao wamefundishwa vizuri na wanaelewa nini wanachotakiwa kukifanya. Lakini pia tumekuja na product mpya ya zana za kilimo. Tumezoea kuwa na zana ndogo za wakulima wadogo wadogo. Katika kipindi hiki cha maonyesho ya Saba Saba ya 45 tumekuja na zana kubwa kwa ajili ya wakulima wakubwa kama mashamba ya miwa na mashamba mengine makubwa, kwa maana kuwasaidia sasa Tuondokane na kilimo kidogo, lakini tujikite zaidi kwenye kilimo kikubwa ambacho kitaongeza mazao, lakini pia kitawezesha viwanda vyetu viweze kupata mazao mengi ambayo yataboresha mkulima. Teknolojia hizi tunazifanya ili kurahisisha upatikanaji wa bidhaa nyingi ambazo zitalisha viwanda vyetu, na hii itakuza pia ajira, lakini utakuwa na biashara endelevu kwa maana ya viwanda vitaendelea kupata mazao ambayo ni bidhaa ghafi kwa ajili ya matumizi ya viwanda, na hivyo kuongeza ajira kwa wananchi wetu. Niwaombe sana vijana, hasa vijana ambao wanatafuta ajira. Ajira sasa iko kwenye sekta binafsi, na sekta binafsi utapata mafunzo yake kupitia banda letu la Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo utajifunza mambo mengi yatakayomwezesha kijana kujiendesha, lakini kuweza kupata ajira na kuwa na kufanya biashara ambayo biashara yake itakuwa ni endelevu.
Maonyesho hayo yameadhimishwa leo tarehe 7 mwezi wa 7 kwa dhana halisi ya kukamilisha neno Sabasaba, yakiwa ni maonyesho ya 45 kwa mwaka 2021 yakibeba ujumbe usemao uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu.